Zeni wase ni aji, I hope mko poa. It's another beautiful week na nimefurahia, na leo kama mnavyoona niko na support. Hebu waonyeshe support, Rose. Eh, huyo anaitwa Rosie na by the way ana mtu.
Yay!
Kwa hivyo kama wewe uko Germany, tuma hiyo CV, utume kwangu kwanza hiyo CV.
Na unatafuta mtu.
Na hapo nyuma tuko na watoi na Auntie Kate. Auntie Kate, salimiana.
Yuhu!
So leo wasee tunataka kuwapigia story venye huku Germany msichana akifikisha 13 years, akikuwa teenager, anaanzanga kunywa dawa. Na simaanishi dawa za kulevya. Eh? Namaanisha dawa za kuzuia asigwatie nini inaitangwa kugwatia nini, Rose?
Pata mimba.
Ah, kupata mimba hebu ile ya kugwatia ke inaitangwa kugwatia ke Roke tunaona unajua Kikuyu
Kugwatia da.
kugwatia kamodo asipate mimba. So hiyo kitu inapatianga wazazi wengi sana wa Afrika pressure, kwa sababu sisi hatujazoea hiyo maneno. Kwetu Kenya kwenye tumetoka, 13 years bado we ni mtoto. Ama Rose, ukiwa na 13 years ulikuwa unafikiria mambo za hii kitu?
Hata sikuwa najua mapenzi ni nini.
Hata uko unajua, lakini I think saa hiyo time mwili inasikia inasikia joto, lakini sisi venye tume grow up ama venye tumererua hatujui hiyo story ya kutumia.
Joro, yes.
Hata tuko tunajua madawa ni nini by the way ukiwa na 14 years, ama tulikuwa tunasoma stories za ku prevent pregnancy tukiwa 14 years?
Mm-mm. No, we didn't.
Anyways, hiyo kitu ukiwa na mtoto wa msichana huku Germany akifikisha 13 years unafaa kumpeleka kwa gyna aanze kupewa hiyo talk ile ya kuzuia ball, how to have safe sex and all that. Eh, kitu na maoni.
Yeah, as in it's a good day. I find it a very good way.
Eh.
As in,
Pia we utataka Tiffany akifikisha 13 years aanze kukuwa na boyfriend?
yeah, of course, because see, cow, as a parent, it's hard ku explainia ama kuongea na yeye, but akienda kwa gyna, if I had the same opportunity home, I would have to.
Lakini wacha niwaambie kitu moja scary. Unaona huyo mtoi akifikisha 13 years anaanzanga kuleta hadi boyfriend kwa nyumba, of which naona pia mimi naonanga it's a good thing juu unajua nani anamesta mtoto wako. Lakini kwetu sisi Kiafrika venye tume grow up, una imagine mtoto wa msichana wa 14 years, he, hii belt inapenda kuninyonga. Sasa hii imenishika hata siwezi songa mbele.
Pole pole.
Mtoto wa 14 years analeta boyfriend na anakuuliza wewe kama mamake ati kama uko na extra blanket. Eh?
Hey, me for that is no.
Kama uko na, how is it a no?
Eh? I can't imagine at Tiffany at 15.
Kwa nini basi unamuitikishia akunywe dawa kama hawezi have a boyfriend?
It's another thing when you're seeing and you're not seeing. As in, hey, as in, hey, God forbid.
Unataka aende akakuliwe huko, hutaki akuliwe kwako.
Hey.
Sasa unasikia anakuja na boyfriend alafu anawauliza kama mko na blanketi extra. So mnampatia blanketi, anaingia hapo kwa room yake na boyfriend, na mnajua obviously Netflix wameenda kuwatch, si mliwapatia dawa? Of course si Netflix. So hizi vitu, Tiffany, hizi vitu zinapatianga wazazi pressure. Sasa unasikia kama Kate anasema yeye hawezi allow hiyo ati mtoto alete boyfriend na ni yeye alimpeleka kwa gyna akapewe dawa. Si ni wewe ulimpeleka kwa gyna, Kate?
Yeah, yeah.
Na dawa alikuwa anakunywa nini kama hafai kunini kupigwa hii kitu?
Yeah, yeah.
But I think it's a very nice thing.
But
Juu unapatanga home like girls are getting a lot of unwanted pregnancies. Juu parents are not ready for this talk, especially when it comes ati kuhusu hizo mambo za sex life.
and here
So unapatanga like when it comes to such things, wazazi most, unajua most African parents, they don't like having that talk. Unapatanga mtu hata anaenda huko na akoagana, unapata mtu ashapata early pregnancy.
Anakuliwa lakini asemi. Hatukuoni Rose, hatukuoni.
So I think it's like a very nice thing venye huku wako open to it, ndio maana hupatangi early pregnancies in Europe.
Yeah, na huku huku by the way hakunanga teen moms. Unaona venye unaonanga ka America kuna a lot of teen mummies. Huku hakunanga teen moms.
yes.
Wanasemanga it's either mtoto asome achieve dreams zake ama akuwe mzazi. Ndio hiyo ndio maana wanapeanga watoi nini Wanapeanga watoi hizo madawa mapema hivyo. Alafu pia mimi wana it's a good thing venye huku wanaanzanga kuongelesha mtoi about sex na hiyo sex life mtoi akiwa mdogo, kwa sababu sisi bado ukiwa 14 ulikuwa unaambiwa hii ni tabia mbaya, au kuwa hata unajua ni nini, wewe unajua tu hiyo ni tabia mbaya.
Sex life.
Ndio maana anko ama mtu huko kwa street akikuguza, wewe unasema anko alikuwa anataka kunifanya tabia mbaya. Tabia mbaya ni nini?
Hata in most cases watu hawasemangi.
Yeah, alafu
Like hawasemangi in most cases because you are scared. Si unajua how African parents, they like hiding such stuff.
yeah.
Like ukiguzwa you are just ufai kuenda kutangaza.
Lakini kuna kitu mi husema, unaona venye hiyo sisi tulibringiwa up na venye watoto wa siku hizi wako, hata kama technology iko more advanced, wako more exposed, unaona si vitu zingine sisi ka tuseme hizi mbonyo, sitaki kutumia hiyo PONO story.
But you still hata
Siku hizi hata hakuna. Kitambo watu walikuwa wananunua CD, ulikuwa unaenda kwa boyfriend anakuwekea sijui kieke, hata CD ilikuwa inaitwa cassette. We Rose, we ni mdogo, unajua kupata cassette.
cassette ni nini?
Sasa siku hizi hata iko kwa internet, uneed hata kufanya anything, unaweka tu una hizo vitu zinaappear. Alafu siku hizi hata ma ads zenyewe zinakuonyesha hizo tabia mbaya. So ndio mnasema siku hizi watu wazazi hata Afrika wanafaa waongeleshe watoi, waitikishe watoto wawaletee ma boyfriend na ma girlfriend, unajua? Ama Rose utasema aje juu?
Na wasikue, they are not supposed to be over strict because the more you are over strict, mtoto atakuwa anakudanganya.
Yeah.
Unapata umeletewa mtoto hapo kamzigo fulani hapo, and you know how in Africa tuna struggle.
Yeah, and one thing, you try to be a best friend to your children so that they can talk to you.
Exactly. Exactly.
Because hata akienda huko kwa gyna kuexplainiwa and kwa nyumba you don't tell or you are not friends, it still, I think it still won't make that.
Big of a difference.
Yeah, so you first have to be a friend to your kids and then, yeah.
And then the rest can follow.
Yeah, alafu lakini parenting yenyewe, mi niko na mtoto wa 5 years, msichana wa 5 years. Lakini kuna saa zingine unamwambia kudance ukiwa uchi ni vibaya, na you are the same person unamwambia mtu akikuguza ama mahali unafaa kukuja kwangu. So unaona saa zingine juu umezoea kumwambia maybe kuonyeshana uchi ni vibaya, kukaa uchi mbele ya watu ni vibaya, maybe when it comes to anything yenye iko na uchi ataogopa kukuja kwako juu wewe ndio unamuonyeshanga nini ni vibaya. So saa zingine inakuwa it's hard.
Tricky, so hard.
Saa zingine hata ujui kama unafanya the right thing ama unafanya the wrong thing.
Yeah.
Another thing, mi nilifundisha mtoto wangu huyu wa 5 years, nilimfundisha ya kwamba hakuna siri. Unajua hizi vitu zo happen, anko anakuguza na kwambia hii ni siri yetu mimi na wewe.
Exactly.
Mimi nilifunza msichana wangu hakuna siri, hakuna siri kati yako na baba, hakuna siri kati yako na anko yako, na hakuna siri kati yako na mabeshte zako. Akili yake ni kidogo sana. Nilimwambia ukizoea kujaza ma secret siku moja ita explode bro, kwa sababu hivyo ndivyo hao watoto wetu ama watoto unapatanga wamerekrutiwa kwa tabia mbaya, wanamolestiwa, lakini hawawezi sema, si ni siri, it's a secret.
Alafu wanathreateniwa.
Wanathreateniwa. So wewe ukiwa mzazi, mi nasemanga make that kid comfortable, akuje kuongea na wewe juu. Alafu another thing ni venye una approach zile vitu mtoi anakuambia, kwa sababu tuseme mtoi amekuja amekwambia kitu kaa mami, mama, sijui nini kadudu, anything sexually ama kitu inaelekea hiyo direction, venye utareact itadetermine kama future atakuambia kitu.
That
Tuseme maybe usikie kitu ameongea, maybe aliona kitu mahali, akuja kuambia, umuulize, na sasa hizo tabia mbaya unaonanga wapi? Ama venye utareact hiyo itadetermine kama kwa in future atakuja kwako.
sisi,
So tuseme ni kitu kaa hiyo, unafaa kwanza kutulia, ujiulize before hata ureact, mwambie kwanza tutaongea hiyo story baadaye. Kwanza ujidhudhurie we mwenyewe, ufikirie sasa huyu mtoto hizo vitu anaweza kuwa ameona wapi, alafu kae tu chini na yeye umuulize inakaa mwe ama aji Rose.
Exactly. Alafu I think parents at home wanafaa wanormalize nini?
Tukuoni, hatukuoni Rose.
Wanafaa wanormalize this talk. Juu imagine mimi siwezi judge Europe venye unasema ati watu hii wanapewa like hizo drugs mapema za kuprevent pregnancies as early as 13 years.
We've all been tushaikuwa ma teenagers, mnajua. Na kuna watu hawananga like self control, so mimi siwezi kuwa judge when it comes to that. Naweza taka maybe wakuwe open minded to that. Hebu msini judge kai. Alafu I wish waanze hii talk mapema, waache kuogopa kuongea hizi stories na nini na wazazi. Unajua mostly kwanza mimi personally hizi talk nilipata through walimu venye kulikwanga na life skills. That is hapo ndio mi personally nilisaidikia sana. Mnaambiwa kuna manini, kuna ma pregnancies nini, mnaekwa mauoga and all that. So I think it's good if they normalize kuongea hizo ma stuff. Yeah.
Hata ndivyo tulikuwa tunaongea na Kate stori za kufungia watoto. Sasa kaa Kate alikuwa anasema yeye alikuwa amefungiwa, na alafu unafungia mtoto alafu unampatia ruhusa aende Europe peke yake.
Sili
So huyo mtoto akifikisha 18 years ameenda, si sasa ataanza kufanya hizo vitu
unakuja
We, lakini si mimi.
zote. Ulikuwa
Mi ni good girl.
si hizo vitu zote zenye ulikuwa unamwambia asifanye, si ndizo sasa ataanza kufanya. Alafu kitu ingine nimenotice, unaona venye una treatingi mtoto, saa zingine huwa wana rebel.
Ya, kama hizo unasema
Anakuwa kichwa
Ya,
the
ngumu.
unafungia mtoto kwa nyumba, hafai kukuwa na boyfriend, hafai hata kukuwa na mabeste, sijui wanavaa aje.
more unafungia mtoto na kukuwa na don't mongu.
Ile story tulikuwa tunaambiwa ati wewe ndio unadhokania na huyo wako ndio anadhokania.
Ndio mudhuku kabisa.
Ndio mdhoku kabisa.
Yeah.
Sasa unapata unafungia mtoto na yeye the moment anakuambia ameenda church, hata haendi church, anaenda kwa boyfriend.
Exactly. Ameenda kwa mabebe.
Alafu kitu ingine unafaa kukumbuka kama mzazi, kila kitu yoyote inaweza fanyiwa usiku, hata mchana itafanyiwa. Mtu ataenda amaliziwe na asoke moshi arudi tu hivi akiwa innocent.
Exactly.
Wewe unafikiria, oh, kairetu gakwa mtoto wangu anakujanga nyumbani mapema negote. So afadhali tu kuwa open na huyu mtu kama ako na boyfriend kumwambia kuintroduce, ujuange ni nani analimora nani mtoto wako.
Una accept.
Ama unasema aje Rose?
Exactly.
Unajua sasa wewe ndio umetoka hapo juzi.
Siwezi kataa.
Lakini hiyo
Niko but niko 24, we mi si mrefu.
wewe.
Ati unasema aje Kate?
Mi hiyo ya kunini nilikuwa nasema hiyo for me that ati analeta boyfriend ama analeta girlfriend at that age and we are living, you know this Europe, you are living in the same house. Hey, I think for me that cannot, it's a big no.
Taki kusikia ku.
Hey.
Sasa how is it a big no?
No.
Afadhali mimi nikuwe najua ni nani na ninajua inafanyika.
Yeah, I najua ni nani, as in anakuja na introduce mom, this is my boyfriend ama this is my girlfriend, but not coming and kuyubanat kwa nyumba,
Hebu onyeshana Kate. Kubanakt ni kulala.
kulala kwa nyumba. Let them
So wewe una prefer aende kwa boyfriend asiku.
na asiende alale. They go out, they go wherever to the parents, they come
Lakini sasa unajua utakuwa unajua watu huku wakifikisha 12 year kuna uto tu, 12 years kuna uto tu sleepovers.
to sleep over. Hapana, what?
Lakini usisahau tena wasichana na wasichana siku hizi.
Yeah.
Mtoi anakuambia ameenda kwa best yake sleepover, kumbe hawa wanaenda kulingurana pia.
No way safe. Yeah. Mi hizo sleep over, wacha afikisha 18 wa move out.
Acha uoni.
Wewe utakuwa mstrict wewe ati 16, 18.
Si strict. Ako na freedom ya kwenda kutembelea boyfriend yake ama girlfriend, but maybe tuseme at the right time anakuja at 8 ama at 7, but si ati anaenda analala. Imagine, hey, 13, 14, 14, 15 anaenda analala.
Na si ulimpeleka akapewe dawa Kate?
Yeah, it's just kupewa dawa si kusema analala kwa nini.
Nini unakataa?
They can do it.
Unaona ukikuwa strict hivyo.
Ukikuwa
They can do it.
Chunga.
They still do it whenever they want. They can do it somewhere else by friends, but yeah.
kwa mchana.
But at least that is the boundary. They have to know there is boundaries.
Alafu I think they also have to understand that we are African parents. I think we have to make them understand, even if tuko Germany, we are not like whites.
Yeah, exactly. We have, yeah. Yeah, as in there is hata ajue there are boundaries. My mom and my dad, they give me that freedom to date, but there are some boundaries. I can't be coming like at 10 or at 12 in the house, or I can't be going to my boyfriends whenever I want and I'm just 15. No, there are some boundaries. You can go visit, you can do whatever you want. I don't, Have a problem, but you have to be at the right time.
You don't have a problem.
Even the boyfriend, when he comes, I tell you, are taking my daughter, but this time you have to know she has to be there. In a good way, in a friendly way, as in to set that boundary.
But I think both of them ziko na advantages na disadvantages.
Ana disadvantages, yeah.
Na vile Ruth amesema, it's so hard parenting.
Venye wanapewa hizo dawa mapema hutapata ball.
Yeah.
Yeah.
Na Kenya utajificha. Unajua huku sasa
Yeah. By
Alafu
hutajificha.
the way, hiyo ya they are not jifichaling.
Zota unaona ya kujificha.
There is nothing, hakuna kitu wananini. They know, and me as a parent, I know my daughter is with Alex or with whoever.
Kate, who is Alex?
No, I'm saying
Such ni example.
Unawezaje pata a random name Alex?
yeah, yeah, with Alex, and then Alex moms knows my son is with, yeah.
Yeah, that's how Europe is.
Yeah, and we all have peace of mind. Me as a parent and the children.
Alafu chances za chali boyfriend kukuwa na mademu wawili zinakuanga very very hard.
Yeah. And even chance ya kwenda ati sijui amepata ball ama amefanya nini anajificha, or they will even tell you we did this hiyo and that and hiyo ya kuwa friends with their children.
Exactly, about friendship sana sana.
They respect, kuna respect na kuna boundary na kuna freedom. Those combined.
Alafu nakumbuka Kenya kuna hawa mademu wanapatanga ball. Anapata ball na anazaa na mzazi ajui na walikuwa wanaficha.
Kai, najua secondary tulikuwa na moja hivi.
So unaona huyo ni, hebu imagine unapeleka mtoto wako hosi ati ni mgonjwa alafu anapata mtoto na huko unajua. As a parent hata mi mwenyewe naweza feel vibaya kwa sababu maybe I could have treated her better.
Yeah.
Unajua ball, kwa sababu mi nasemanga mi sahii nilipata my first child nikiwa na 30, nasemanga guy, I wish ningepata mtoto kitambo.
Ulipata na
Eh?
ulipata lakini mtoi hukuja na sahani yake.
Imagine mi ni mzee Ruth.
Weza ukiweza.
Za ukiweza.
Weza tu.
Lakini akikuja hata kama hauwezi usitupe.
It depends. Hata kama mtoi tu atagrow and you'll still achieve it.
Hata ana growing tu.
Yeah, hata kama itakuwa slow or whatever, you'll still achieve your
Your goals.
You're determined. Yeah.
Yeah, so alafu topic ingine nitarudi nayo later ni ya kwamba huku msichana akishafikisha hiyo the age of 13 anapewangwa vaccine ya HPV. HPV ni hii ya kuzuia ma cancers za uterus, na majamaa wa kila mwaka matali lazima waende wakadhinosh hiyo jina hata nilitoa wapi?
Prostate.
Mwadhani hata sijai tumia hiyo jina, sijai sema, ninaisikianga lakini sijai sema.
Enda control, anaenda control.
Mwadhani nisameheni. Ya, alafu pia madem jina gani hata siwezi rudia Rose.
Ati umesema jina gani?
Hapo tutaweka ile lazima waende wakae kwe nini na huku nyuma.
Anaenda control.
Inaitwa
Hiyo topic ndakuja nayo on another video. Na mademu huku kila mwaka lazima waende test ya kuangaliwa wasipate kansa ya nini, uterus, cervical cancer.
Sabi.
So hiyo ni video ambayo nitakuja nayo yenye pia na feel like it's so itakuwa entertaining na educative at the same time. So kama hauja subscribe, finya hiyo button, share with the friends, tuendelee kugrow pamoja wapi?
finya hiyo baron.
Huku Germany. Anyway, tuko kwa train station, tumekuja kuleta unaweza pause ugeuze.
Inaweza geuka tuwageuzie. Where is the pause here?
Kama mnavyoona guys, tuko hapa kwa train station ya iko next na kwetu, inaitwa Buxtehude.
Ito
Tumekuja kuleta Kate na mtoi wake warudi kwao nyumbani. Tulikuwa ka weekend pamoja, tulikuwa ka African Festival. So wacha niwatoe roho.
Unasikia kamorife. Hii ndio gari ya Ruth we. Ruth ni kiongozi.
Wewe kwani mtu anaonyeshanga mtu vitu zote Rose?
Taki watu wajue uko na gari kubwa.
Wewe hapana.
Sawa, pole.
Mtu lakini hata hujaonyeshana number plates, kwa hivyo si vibaya. Hebu fungulia Kate.
Tumeleta kiongozi.
Kiongozi.
Kiongozi
Geria nakomire.
Sana hawaoni Wangoi.
Run.
Very very. Watiga mwana kwa gari.
Hapo kwa nini?
Ambe igũrũ ndĩmũigĩre gĩkĩ.
Hapo kwa Bye bye guys.
Huyo anaitwa Kate, ametoka Dundori.
Ndondori gwa Kiongo. Twekagira gumboot na kĩrĩa iratũ gumboot.
Na wana knock knock kwa matatu wakienda.
Eh,
So ni yeye anasindikisha arudi kwa anaishi Dundori ya Germany pia.
hata yeah, hata nimebeba chakula yangu ya kukulia kwa Mugithi. So it was nice having you.
Hujaiacha tabia za Kenya za kubeba chakula.
Yeah.
Sawa, kwa heri.
So we Rose, tutabonga. Chuzo ambo.
Go Wambui. Go.
Sawa, bye.
Wambui. Go Wambo. Kimbia.